Nairobi ni kwamba katika mkutano wa leo uliofanyika katika jumba la KICC hapa Nairobi, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alieleza hatua zinazochukuliwa na serikali ili kuboresha makaazi na huduma za afya. Alisisitiza mipango ya makaazi ya bei nafuu, kuboresha huduma za afya na jinsi ya mifumo ya kidijitali itakavyoimarisha ukuaji wa kiuchumi humu nchini.
Katika taarifa ya leo, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alifafanua mipango mipya ya afya ya serikali. Alisisitiza malipo ya bima ya afya yenye kina, huku akijikita katika kuzuia magonjwa na kuimarisha huduma za dharura. Mwaura pia alieleza kuwa hospitali zitakazoidhinishwa zitakaguliwa na wakufunzi wa tiba wa Kenya ili kuzuia vituo visivyo na sifa kufanya upasuaji. Aidha, serikali inatarajia kuwekeza fedha kuboresha vituo vya afya na kuboresha ubora wa huduma za matibabu kote nchini.
Initiation of payments of community health workers who will form part of the primary health care system. It also prioritizes reducing the cost of treatment, harmonizing the terms of employment for all healthcare workers.
Mwaura alisisitiza vipaumbele vya serikali akilenga kuajiri wahudumu wapya wa afya na kupunguza gharama za matibabu. Alisema pia miradi ijayo itatoa fursa ya ajira kwa vijana na wahitimu wa masomo watapewa mafunzo ya kitaalamu katika wiki zijazo kuhusu miradi inayokuja.
The escalated construction program aims to increase the number of plumbers, masons, carpenters and other assorted casual jobs on construction sites by over 50,000 opportunities.
Vile vile Mwaura alikanusha madai kwamba Raila Odinga ni mradi wa serikali huku nafasi yake ya wenyekiti ya tume ya Umoja wa Afrika. Isaac Mwaura pia alithibitisha dhamira ya serikali huku akitumia rasilimali zake kusaidia kampeni ya Odinga kuhakikisha Kenya inawakilishwa vyema katika bara nzima.
Tukasema kwamba Raila ni mradi, ni project ya serikali, kwa sababu yeye ndio peke yake ambaye tumeweza kumpata kama mgombezi wa hiki cheo. Kwa hiyo yeye tunamuunga mkono.
Mwaura pia aliwashauri wananchi kupata nambari ya maisha ambayo itatumiwa na kila Mkenya kama kitambulisho. Nambari ya maisha itakuwa tofauti kwani itatumika milele bila kuhitaji nyingine upya na itajumuisha nambari kutoka kwenye kitambulisho chako. Diana Nashipae, Runinga ya KU.